Shalom, shalom, mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe. Kuna mwenzetu katuma ndoto, anasema hivi kwamba amen, amen Apostle, mimi nikiomba Mungu anipe mume tuoane, huwa naota na mwenyewe tuliachana, baba watoto wangu na mimi sitakagi kurudiana na yeye. Please naomba unisaidie. Alafu my sister leo aliota mtoto wangu ni kijana akiwa amechanganyikiwa sana hadi watu wakanambia au wakamwambia sister ampe suruali, kwani mtoto yule alikuwa anaonesha uchi watoto wengine au watu wengine. Nisaidie Apostle, nini maana yake? Ukiota unarudiana na ex wako kwenye ndoto, I mean baba watoto wako, hii inaweza iwe ni ishara kwamba Mungu anahitaji mrudiane. Na hii ikoje? Ukiota upo una maelewano mazuri na ex wako kwenye ndoto, mnazungumza vizuri, mnapanga vizuri, mnaelewana vizuri na mpo kwenye mchakato wa kutaka kurudiana kwenye ndoto, na ukifuatilia ukapiga picha, unaangalia ndotoni, maisha ni mazuri, mnapendana, mnafurahi, mnacheka. Hiyo inadhahiri kwamba Mungu amewaumba mrudiane, muwe wote. Na maana hata kama humpendi mpenzi wako, humpendi ex wako, au yeye alifanya vitu vibaya, jua Mungu amesha watengeneza na mambo yataenda vizuri, yataisha na mtakuwa wenye furaha. Kwa sababu kwenye ndoto ni sehemu ambako huwa kuna uhalisia wa maisha ya kila mwanadamu yeyote hapa duniani. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili unaweza uone kama mambo hayako sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kama yapo sawa, jua Mungu yupo ameshatengeneza maisha yako. Lakini kama kwenye ulimwengu wa mwili unaona kama mambo yako sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho hayako sawa, jua moja kwa moja kuna mambo yataharibika sio muda mrefu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ndo njia pekee ya kukupa taarifa ya maisha yako. Ndio maana Mungu akasema kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Lakini kuota sister yako anaonesha kwamba mtoto wako amechanganyikiwa, au kuoteshwa kwamba mtoto wako kachanganyikiwa hadi inaonekana kwamba alikuwa yuko uchi, hadi wanamwambia dada yako ampe suruali ili asionyeshe uchi wake kwa watu wengine. Hiyo ni ishara mbaya juu ya mtoto wako. Ya maana unachotakiwa ni kuanza kumwombea mtoto wako, kwa sababu kuota anachanganyikiwa ni ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kuvurugwa akili, ishara ya kukosa maamuzi, ishara ya kukosa uwepo wa Mungu kwenye maisha. Ina maana adui anayechinja, kuiba na kuharibu yupo ameshamvamia na roho chafu inayotaka kumharibia maisha. Inawezekana ni kazi, biashara, huduma au chochote kile anachokifanya. Ina maana anaanza kukosa mwelekeo, anaanza kuingia kwenye makundi, anaanza kukosa ushauri, kupuuza ushauri. Kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye haeleweki. Unachotakiwa ni kuhakikisha unamrudisha mtoto wako kwa kumwombea. Lakini pia kuota kwamba yuko uchi, hana suruali, ila anaambiwa sister yako ampe suruali, ina maana kuwa uchi ni ishara ya dhambi, ishara ya laana, ishara ya kukosa heshima, ishara ya aibu, ishara ya kukosa thamani. Ina maana adui anataka amtengenezee aibu, amuondolee thamani, amharibie na amfanye watu waanze kumdharau, kumpuuza na akose heshima. Kwa hiyo dada kuambiwa ampe suruali, kama angempa akavaa, hiyo ni ishara nzuri kwamba Mungu anamwokoa, malaika wa Bwana wanamkomboa ili wamuondoe kwenye tatizo. Lakini kama hakuna kilichoendelea, kwa hiyo unatakiwa uombe ili Mungu, malaika wake na Roho Mtakatifu aweze kuingilia kati, ili kama kuna mpango wa adui unaotaka kuharibu familia yako, uzao wako na maisha yako uharibiwe. Hicho ni kitu cha msingi, uchukue hatua. Soma Isaya 53 10, 54:13. Lakini pia soma Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, soma Kutoka 23 kuanzia 23 mpaka 28. Lakini pia msomee Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:24, 25 na Isaya 10:27. Lakini pia kanseli kila mipango ya adui na kila pando lisilopangwa na Bwana liharibiwe, ili watoto wako wawe salama na wafundishwe na Bwana. Na hakika mwambie Mungu nakupenda, ingilia kati, ingilia familia yangu. Sasa unachotakiwa ni kuacha mabaya. Kama una dhambi, mtoto ana dhambi, hakikisha unaungama dhambi zenu na kuwasamehe wote waliowakosea. Mme wako msamehe, yule ambaye unasema kwamba mliachana, msamehe wala usimchukie. Na kama kuna uwezekano hamkukosana sana, na kama bado kuna uwezekano wa kuombana msamaha na kurudiana, mrudiane ili familia yenu iwe ya thamani, isije ikashambuliwa na adui Ibilisi. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.